Ya Mungu kwa dhati. Lakini alama nyingine kutokana na muda ambayo naomba niseme hapa ikusaidie sana katika makuzi yetu ya kiroho ni ile Mambo ya Nyakati ya Kwanza na ile sura ya 29. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 29 mstari wa 11 hadi wa 14. Biblia inasema maneno haya yafuatayo, 11 hadi 14, 29, Mambo ya Nyakati ya Kwanza. Inasema, Ee Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, Ee Bwana, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako, nawe watawala juu ya vyote. Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa, Mungu wetu, twakushukuru na kusifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Bwana Yesu asifiwe. Alama ya pili ya kuonyesha kwamba unampenda na kumkulia Kristo katika maisha yako ya kiroho, unautambua ukuu wa Mungu katika maisha yako. Kutambua ukuu wa Mungu katika maisha yako. Unajua anayezungumza maneno haya sio mwingine, anaitwa Mfalme Daudi, mfalme aliyekuwa tajiri, mfalme aliyekuwa mbabe sana, hata kunyang'anya wanawake wa watu. Mfano Uria Mhiti alinyang'anywa mke na baadaye akachomekeshwa akaenda kufa vitani. Mfalme mbabe, mfalme katili, mfalme ambaye alikuwa na mali na uwezo wote na makashikashi yote, lakini ikafikia wakati akaingiwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu, akakiri uwezo wa Mungu, anatambua ukuu wa Mungu katika maisha yake, anamtaja Bwana na kumiminia sifa, anasema uweza ni wako na nguvu ni zako, wewe Bwana. Sisi ni akina nani? Utajiri tulio nao Bwana umetupa wewe. Mpendwa wangu, ukitaka kuingia wokovu, una mali hauna mali, tambua ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu ni nani kwako? Mungu ni nani kwangu? Ukimtambua Mungu ni nani kwako, utamtumikia bila kusukumwa sukumwa, utajitoa bila kubembelezwa, maana unautambua ukuu wa Mungu juu ya biashara yako, unautambua ukuu wa Mungu juu ya ajira yako, unautambua ukuu wa Mungu juu ya familia na hata ndoa yako. Ukiutambua ukuu wa Bwana, utakuwa mwepesi wa moyo kuyatambua mapenzi ya Bwana. Kanisa la Mungu, alama mojawapo ni kutambua ukuu wa Mungu. Je, wewe unamtambua Mungu ni nani kwenye maisha yako? Unautambuaje ukuu wa Mungu kwenye maisha yako? Watu kwa kutoutambua ukuu wa Mungu, hata mali walionayo wanafikiri ni ya kwao. Kuna mwenye kumiliki hizo mali. Kuna watu walikuwa na masemi, walikuwa wamewekeza sana, lakini leo wanaomba hata hela ya kahawa, kwa sababu wakati mwingine hawakumtukuza Bwana katika utajiri wao. Tunapokuwa na mali, tunapokuwa na umaskini, lazima tumpe sifa Bwana kwa mali zetu na hali yetu ya umaskini. Tuseme Yesu ni Bwana na mwamba wa maisha yangu katika hali zote. Tutambue ukuu wa Mungu, mamlaka.